Na sasa msikilizaji, tutupie jicho habari nyingine. Inakwambia hivi, sio tu ulinzi wa mtu na mali zake majumbani, hata majanga yatukiapo polisi anahusika. Hii ni habari ambayo imetokea hii leo. Ni bibi mmoja na mjukuu wake wa miaka 2 wameokolewa mara baada ya gari ndogo waliokuwa wakitembelea kuzama kwenye mfereji jijini Florida nchini Marekani, wakiwa wametoka matembezi ya watoto huko Lauderdale Lakes. Sasa wametoka Lauderdale Lakes wanaelekea nyumbani, mambo yakawa si mambo. Wakiwa road ama wakiwa barabarani, gari ikawa imeingia mtaroni. Kilichojiri hapo ni gari kuzama kwenye huo mfereji wa maji, lakini polisi akasema mimi nipo kama mtetezi shujaa, naweza nikapambana. Na tukio hilo lenyewe limetokea wakati ambapo afisa wa polisi huyo yeye ajulikana kwa jina la Andrew Arenka, ambaye alikuwa akifanya shughuli zake za nje ya ofisi, aliweza kushuhudia tukio lile na kuweza kutoa msaada, ambapo anasema mara baada ya kuona gari linazama na bibi akiomba msaada, alifika na kuvunja kioo, hatua ya kwanza, na gari cha gari na kuanza kumtoa mtoto na kumpeleka ufukweni na kisha kumfata bibi na kumfungulia mlango na kuweza pia kumpeleka ufukweni. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia hapo jinsi ambavyo kama afisa wa polisi aliweza kupalangana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba naokoa uhai wa wote wawili, sio bibi tu au sio mtoto tu, japo alianza na mtoto. Ujue hapo kwa wewe msikilizaji, hebu niambie kwa nini alianza na mtoto na asianze na bibi? Natumai kwenye kudurusu hapa arafa yako nitapata kujua ni kipi ambacho wewe unaweza ukakiona kwa jicho la tatu. Kwa nini asianze na bibi amalize na mtoto, lakini akaanza na mtoto akamaliza na bibi? Arafa yako hapa nasubiri. Lakini bibi huyo yeye aitwaye kwa jina la Audrey Viriel amesema kwamba mara baada ya kuona gari likizama aliweza kupata wasiwasi na kugonga kioo kuomba msaada, ambapo alijitokeza Arenka na kujitolea kumsaidia, ambapo amemshukuru kwa kitendo hicho cha kujitolea kwake kuja kuokoa maisha yake. Mara baada ya kuokolewa waliweza kufikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya dharura. Tunajua tena ile hiyo, maana hapo kuna taharuki kwanza, mara pengine ilikuwaje afya, ujue tena huyo ni bibi, lakini yule pia ni mtoto, kwa hiyo huwezi jua kitu ambacho kilikuwa kipo ndani ya miili yao. Lakini pia uzuri ni kwamba mtoto, bibi wote hawajapata changamoto yoyote ile ya kiafya. Kwa hiyo hapo wewe kama afisa wa polisi najua kwamba kuna mengi ambayo mnapambana kuhakikisha kabisa kwamba jamii pamoja na wananchi kwa ujumla tuseme, pamoja na mali zao wanakuwa katika hali ya utulivu, wanakuwa katika hali iliyo shwari. Lakini tunapaswa basi, mnapaswa, sio mnapaswa, na mimi tena, na mimi ni polisi tena. Kwa hiyo mnapaswa kusimamia kile ambacho mnapaswa kuwalinda kwanza wananchi wenu, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba mnakuwa ni kioo, si ndivyo? Mnakuwa ni kioo cha wananchi, kwamba jamii inapaswa kulindwa nasi, lakini pia hata kama ingekuwa ni mwananchi wa kawaida pia unaruhusiwa kumsaidia mwenzako anapokuwa katika matatizo ya moja, matatizo moja ama jingine. Kwa hiyo tufanye yale ambayo yanapaswa kuonyesha utu kwa mwingine, sio tu kwamba unapaswa kutenda tu kile ambacho wewe unakitenda kulingana na vile ambavyo tuseme ni mhemko wako, si niseme hivyo, kitu kama hicho, mhemko wako, jambo ambalo linakuwa si shwari hata kidogo. Na sasa msikilizaji wa Radio Sauti FM, kufikia hapa sasa kuna habari ambayo huko mtandaoni yenyewe hii habari ipo hapa
On trending leo kwenye mitandao ya kijamii.
kwenye mitandao ya kijamii. Kilichojiri ni kipi? Basi ipo hivi. Ni mavazi ambayo yameibua gumzo katika uimbaji wa nyimbo za dini. Kuna kwaya ambayo imetumia mavazi haya mavazi wenyewe wameyaita ni mavazi ambayo hata Wayunani na kipindi cha Yesu walikuwa wanayapenda kuyavaa. Hiyo ni kauli ya Jomireso TZ. Yani hiki ni kikundi cha kwaya ambacho kinajishughulisha na uimbaji wa nyimbo za Injili. Jomireso Voices TZ wenyewe ni kikundi cha muziki wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, lakini wakiwa na nyimbo zao mbalimbali, lakini mmoja ya wimbo ambao umepelekea haya ni wimbo wa Tuonyeshe Yesu, wimbo ambao kupitia video ya wimbo wao wa Tuonyeshe Yesu ulizua mjadala mkubwa sana na umezua, bado unazidi kuzua mjadala mkubwa sana kwa baada ya kuonekana wamevaa hijabu kwa upande wa wanawake, lakini pia kwa upande wa wanaume wakiwa wamevalia kanzu. Sasa mjadala ukawa ni mkali sana hapo, lakini mbali na hayo, unapokuwa unatafuta upekee wa kazi yako, wale mbali na kwamba ni waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia wale ni wasanii, na sio tu msanii, msanii pia ni kioo cha jamii. Jamii inatakiwa kujifunza nini? Sawa, jamii ina mengi ya kujifunza kutoka kwa watu kama hao. Lakini mbali na hayo, kitu ambacho kilikuwa kinaumiza sana vichwa vya watu ni ule muonekano wao, jinsi ambavyo walikuwa wametokelezea katika mtoko wa namna yake kwamba sawa, waimbaji wa nyimbo za Injili tena wao vipi? Lakini moja kwa moja nikizungumzia hapo, hiyo simu nizunguke kama nasoma maoni kutoka mtandaoni. Hayo msikilizaji wa Radio Sauti FM, lakini maoni huko mitandaoni yamekuwa ni mengi mengi mengi, ila sitopita nayo yote maana ni mengi mno. Huyu mmoja anasema yeye kama yeye haoni shida, maana tumeletewa hii dini ni kama tumeletewa na walotuletea wanajaribu kutuchanganya. Utavaa hiki watasema sio hivi, utakula hiki watasema sio hiki. Sawa, lakini nikitazama aha, msikilizaji, yani kuna muda ambao naweza kusema hiki ni kitabu kimewekwa hapa, lakini sitopita nacho maana ni kirefu mno na siwezi nikapita nacho kidogo alafu nikaacha ujumbe ukieleelea. Huyu anasema huu ni mtoko mzuri sana, maana tukiangalia wao wamesimama tu hata wachezi, kwa hiyo bado imewatoa vizuri tu, hakuna shida hapo. Sawa. Huyu anasema tuache udini, tuangalie kitu ambacho kimetolewa na waimbaji wetu. Sawa sawa, msikilizaji wa Radio Sauti FM, hapo najua maoni ni mengi mno, lakini sitopita nayo yote kama yalivyo.